Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim wa la tu'adhibna fa anta alayna qadir. Ultuf bina fima jarat bihi almaqadir innaka ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir. Ikhwani fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea na vikao vyetu kwa muda mchache baada ya swala dhuhuri, tukiwa tuna kitabu kipya hichi ndio kwanza tunakianza, ambacho kinazungumzia tarbiyatul auladi, malezi ya watoto. Malezi ya watoto fi dhawil kitabi wa sunna, kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tulikianza wiki iliyopita tukasoma kwamba al-auladu, watoto hawa tuliokuwa nao, ni'matun min Allah, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa hibatun minhu, na ni zawadi kutoka kwake. Kwa hiyo tujue kama ile ni neema, tunatakiwa ni neema tuitumie vizuri, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ama neema kuhusiana na neema za Mola wako alizokupa, basi unatakiwa uzitangazie kwa kushukuru neema ile. Lakini vile vile subhanahu wa ta'ala anasema thumma latusalunna yawma idhin anin na'im, kisha mtakuja kuulizwa siku hiyo ya kiyama juu ya neema mlizopewa. Miongoni mwa neema tulizopewa basi ni watoto. Tutakuja kuulizwa namna gani tumewalea na tumewatunza kwa mujibu wa Qur'ani au kwa mujibu wa utandawazi. Leo biidhnillahi tunaingia al-auladu, hawa watoto tuliokuwa nao tunawafahamu hawa, zinatun, ni pambo, ni pambo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa fitnatun, na vile vile ni mtihani. Anasema al-auladu zinatun, watoto ni pambo, wa fitnatun, na vile vile mtihani. Na tukiambiwa ni zina, ni pambo, kwamba sisi tunajua ukimuona mtoto unafurahi, zina, pambo, unafurahi mtoto anapokujia, namna anavyokuwa, namna anavyocheza, unafurahi vile vile. Lakini vile vile ni pambo kwa sababu vile vile la kupa nguvu na la kupa heshima. Mtoto anakupa nguvu, anakuletea heshima, na hasa akileleka katika malezi mema, malezi mazuri, na inaleta furaha katika familia. Na ndio maana utakuta ile familia mara nyingi familia ambayo haina mtoto, pamoja na kwamba kuna baba na mama, mara nyingi huwa inakosa furaha, mara nyingi huwa inakosa furaha. Lakini familia ambayo ndani yake kuna mtoto, huyu anapita anapituka, huyu anaita baba, huyu anaita mama, huyu kafanya kituko hichi, kafanya hivi. Lakini si hao wadogo tu, mpaka vile vile wale wakubwa. Unakuja kijana wako unaambia, hebu mpeleke ndugu yako skuli, kasimamie kazi kadhaa, kafanye kazi kadhaa. Inakuwa inakupa nguvu na inakupa heshima na muonekano fulani katika jamii. Kwa hiyo ni pambo hili, lakini ni pambo zuri endapo kama tutalitumia vizuri. Anasema al-auladu zinatun, qala Allahu ta'ala, watoto ni pambo kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, almalu, mali, walbanuna, na watoto, zinatul hayati dunia, ni pambo la uhai wa maisha haya duniani. Ni pambo katika maisha yetu ya duniani, ni pambo. Walbaqiyatu salihatu khairun, na yale mema yanayodumu yaliyobakia, mema yanayodumu, ukifanya mema ya kudumu, khairun, ni bora zaidi, ni bora zaidi, inda rabbika thawaban, mbele ya Mola wako kimalipo. Endapo kama mfano mtu umejenga msikiti, hayo ni baqiyatu salihatu hayo. Kama umechimba kisima, baqiyatu salihatu. Umelipia watoto skuli, umesomesha watoto dini yao, yale uliotoa sadaka zile ulizozitoa lillahi ta'ala, hizo ndo baqiyatu salihatu khairun, hizo ni bora inda rabbika, kwa Mola wako. Inda rabbika thawaban, kimalipo Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa mwenyewe, hutodhania. Wa khairun amala, na ndiyo matumaini aliyokuwa bora.
Yaani ukishakutanguliza wewe, umejenga hospitali, umejenga msikiti, umetoa sadaka kadha, umesomesha watoto, umelipia watoto. Wewe huna mtoto lakini ukasema mimi nitalipia watoto wasome, wasome chuoni, wapate elimu yenye manufaa. Ukasema mimi ninafanya hivyo, ninalipia. Basi hii ni baqiyatu salihatu, mema haya ya kudumu tena yana ubora. Maana mtu mwingine atasema mimi sina mtoto, lakini albaqiyatu salihatu, hayo yalobakia yenye kudumu ni yana thawabu nyingi, na unataraji ukiyatoa haya unataraji kwa Allah subhanahu wa ta'ala aje akupe siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mtume Allah subhanahu wa ta'ala ametuthibitishia kwamba hawa watoto wetu tuliokuwa nao na mali zetu, lakini zaidi tunajikita kwenye watoto hapa, ni nini? Ni zina, ni pambo. Na kama tulivyozungumza, pambo la kupa nguvu, la kupa hamasa na la kufanya usonge mbele. Waqala ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, zuyina linnasi, wamepambiwa watu, hubu shahawati, kupenda matamanio. Watu wamepambiwa na Allah kwamba vitu vizuri vizuri vya matamanio wao ndo wanavipenda zaidi. Katika nini? Minan nisai, kama kuwapenda wanawake. Watu wamepambiwa kuwapenda wanawake, walbanina, na vile vile kuwapenda watoto. Kwa hiyo hili ni jambo Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea la kimaumbile kwamba tunawapenda watoto wetu, lakini mapenzi haya yasikupofushe kiasi ambacho ukakaa mbali na Mola wako. Kukaa mbali na Mola wako maana yake nini? Ukakaa mbali na utiifu wake, ukakaa mbali na ibada, ukajikuta wewe unashughulikia mambo ya watoto zaidi kuliko utiifu wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ikakusahaulisha utiifu wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amezileta hizi aya kutuonyesha wazi wazi, lakini kutuzindua. Jamani, hii chiki tulichokupeni ni amana tu, nimekupeni amana, naangalia namna gani mtaitumia. Watoto hawa namna gani mtawasimamia, namna gani mtawalea, mtawapa nini la muhimu katika dini yao, na mtawaepusha na shari gani, haswa ile shari ambayo ya moto siku ya Kiyama. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa vitu hivi kwa namna kama hiyo. Hiyo ni Suratul Ali Imran aya 14, na ile ya mwanzo ni Suratul Kahfi aya ya 46. Anasema al-auladu fitna, watoto ni mtihani. Qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali mlizokuwa nazo na watoto mliokuwa nao ni mtihani, ni majaribio, tunajaribiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu indahu ajrun adhim, na kwake yeye Mwenyezi Mungu peke yake ndio kwenye ujira mkubwa. Kwa hiyo tujue tu Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa hivi vitu kwamba ni mtihani, anatutahini, anatuangalia tutasimama kiasi gani, tutawatunza kiasi gani watoto wetu, tutaacha amri za Mungu kwa ajili yao, au manake tutaweka wao pembeni tuifuate amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza. Mmoja hivi majuzi nilipokea maelezo kwa mtu alikuwa anamtafuta mwanawe toka asubuhi mpaka saa 3 4 hajarudi, na wazee washahangaika kwenda mahospitalini, washazimaliza hospitali, vituo vya polisi, jamaa kote wamemaliza kote, mpaka mwishoni wakaja kupata taarifa kwamba huyu kijana yupo kwa rafiki yake huko anacheza game. Toka asubuhi katoka huyo mtoto mpaka saa 4, saa 5, saa 6 hajarudi, yupo tu. Sasa wazee wake wote hawapo katika eneo la tukio, huku wanahangaika maami tu na wajomba na mahalo na mashangazi ndo wanahangaika. Sasa wazee wao wakaambiwa bwana kashaonekana. Basi wazee wakasema msimpige. Mama anasema asipigwe na baba anasema asipigwe. Ami yake anasema najua mmetoa maelekezo hayo, lakini huyu tutamtandika leo, ajue kwamba yeye ana wajibu gani, anatakiwa muda gani, kwa sababu yeye bado ni mdogo.
Anatakiwa ajue temu hizi niwepo nyumbani, temu hizi ni zangu za mchezo, temu hizi za kusoma, ajue. Hivyo ndo vitu vya kumsaidia. Lakini ukimwacha maana yake utakuwa hujamsaidia eti. Msimpige, lakini anasema msimpige. Baba wako mbali hao na mama yuko mbali, anasema msimpige. Mimi anasema hapa nitamtandika. Ajue haswa kwamba hapa tuko serious katika maswali haya ya kimalezi. Kwa hiyo utaona hapa mzee anaingia katika majaribio ya wazi wazi kwa sababu ya mapenzi ya mtoto wake. Anasema mfano unatolewa, bainama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala al-minbar, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya mimbar yakhutubu, anahutubia. Idh aqbala Hasan wal Husaini yamshiyani yataatharani, tahamaki wajukuu zake Hasan na Husaini wanatembea huku wanagongana gongana kama wanataka kuanguka vile, wanakwenda mbio, ni wadogo, miguu yao haina balance nzuri. Alaihima qamisani ahmarani, wakiwa wamevaa kanzu mbili nyekundu. Fanazala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fahamalahuma, Mtume akateremka juu ya mimbar. Kama hiyo hapo mimbar, akateremka. Hapa anazungumza na watu wazima, anazungumza na maswahaba, anazungumza swali la dini, lakini wakati anawaona wanakuja hivi, Mtume hakustahamili, akateremka juu ya mimbar. Thumma qala, kisha akasema, sadaqa Allah, amesema kweli Allah subhanahu wa ta'ala, innama amwalukum wa auladukum fitna, kwa hakika mali zenu na watoto wenu ni mtihani. Amesema kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Kivipi? Raaitu hadhaini ghulamaini yamshiyani yataatharani, nimewaona vijana hawa wawili wanatembea huku hawakujishika vizuri, kama wanataka kuanguka. Falam asbir, basi sikuwa na subra, hatta nazaltu, mpaka nikateremka juu ya mimbar, wa hamaltuhuma, na nikawabeba. Mtume anaonyesha jambo kama hili tu tayari lishakuwa ni mtihani. Kweli huu ni mtihani. Kwa hiyo kuonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam hisia zake kwa watoto, mapenzi yake kwa watoto, lakini kuonyesha kwamba hili linaonyesha wazi wazi kama huu ni mtihani. Mtu inakuwa vigumu kusubiri, hawezi kuwaona watoto wake wanaingia katika huzuni, wanaingia katika matatizo, ni vigumu, lakini lazima mtu apambane. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika aina hii anasema kweli hawa watoto ni mtihani. Kaona wajukuu zake anasema kweli ni mtihani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swali la malezi amekwenda mbali zaidi. Yeye alhamdulillah amehakikisha kwamba vijana wake wananyooka katika namna ambayo anasema, akasema sana, mwambia lau kanat al-Fatima, laiti ingelikuwa Fatma mwanangu huyu binti Muhammad, sarakat, ameiba. Laiti kama mwanangu Fatma ameiba, yeye ndo aloiba, laqata'tu yadaha, basi ningelimkata mkono wake. Hayo ni malezi kwamba hili hapa hapana swali la mapenzi hapa kabisa. Kafanya kosa, lazima mtoto aonyeshe kama akifanya kosa kama wewe umefanya kosa, na aonyeshwe kama wewe humu ndani wewe ni mtoto, hujawa mtu mzima bado. Kama unataka utu uzima uwe na kwako huko, lakini ukiwemo humu wewe ni mtoto. Kwa ukifanya makosa tutakuchukulia hatua. Mtume anasema nitamkata mkono wake. Na Mtume hakuishia hapo tu, akawaambia mmoja mmoja, akamwambia Abbas ami yake, akamwambia Fatma, akamwambia na wake zake na ukoo wake, asema i'malu, jamani fanyeni wenyewe matendo mema, fanyeni wenyewe, fa inni la ughni ankum min Allahi shay'an yawm alqiyama, kwa sababu mimi siwezi kumsaidia mtu yoyote na jambo lolote siku ya kiyama. Kwa hiyo akasema mimi babangu mimi manake rais, babangu mimi mfalme, babangu mimi mtume. Ukaona manake siku ya kiyama utapenya. Hupenyi. Hakuna anayepenya hapo isipokuwa uende na matendo yaliyokuwa mema. Anamalizia anasema, hiyo rawahu Abu Daudi, imepokelewa na Abu Daudi, anasema Kad yashghulu al-abna'u alwalidaini an ta'ati llah, huenda watoto wakawashughulisha wazazi wawili na kumtii Mwenyezi Mungu. Yani mama baba akaacha kumtii Mwenyezi Mungu kwa kuwashughulikia watoto, kwa sababu ya matatizo ya watoto, kwa sababu ya hali za watoto. Wakati wa swala umefika, anaacha kuswali kwa sababu ya kumshughulikia mtoto. Wanatakiwa waende zao chuoni, anaacha kuwasimamia waende chuoni kwa sababu ya kushughulikia mambo mengine. Anaacha mzazi washughulikia kama unavyowashughulikia kwenda skuli, hafanyi. Ikifika siku ya chuo, mzazi ndo anasema siku hiyo mimi ndio ya kupumzika. Sasa wanangu leo msende bwana, mimi mzee nimechoka. Mimi ninamsifu mzee mmoja anafanya kazi ngumu, lakini huyo ana hiari. Zamani siku zile anakaa bububu huko, wanawe wanasoma huku mjini chuoni na skuli hivyo hivyo. Basi atawachukua watoto wake kwenye gari, atawapeleka paka chuoni, halafu atarudi bububu, ataenda zake kulala. Hasemi hata siku moja, maanake mimi niendelee bwana, leo nimechoka, leo kaende. Atajikusuru hivyo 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 hivyo, atajiinua, anachukua watoto anapeleka, alafu anarudi kula, anachukua anapeleka, alafu anarudi, alafu baadaye ukondo anatoka. Siku zile za Jumamosi na Jumapili, siku zile ambazo hakuna kazi, anatoka mwenyewe kwenda kuwachukua watoto wake, anawachukua watoto wake anawapeleka, alafu anarudi, alafu tena anakuja tena mjini kufanya kazi zake. Kwa manake hivi ndo kuwasimamia, na kuliko hivi kuwasimamia vijana. Anasema qala Allahu Ta'ala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, isikushughulisheni mali zenu na watoto wenu juu ya kumtaja Mwenyezi Mungu, juu ya kufanya ibada, isikushughulisheni mali na watoto. Waman yafal dhalika, na atakayefanya hivyo akishughulishwa na mali yake, akishughulishwa na watoto wake, akaacha kufanya ibada, akaacha kufanya utiifu, faulaika humul khasirun, basi hao haswa ndo walikula hasara. Unaacha jambo kwa ajili ya watoto la kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, inna min azwajikum wa auladikum, hakika miongoni mwa wake zenu na watoto wenu, aduwwan lakum, ni maadui zenu, fahdharuhum, basi tahadharini nao. Ni maadui. Maadui anaweza kuwa adui hapa duniani akakuletea kila kati kesi nyumbani mwako, kila kati kesi anakuletea nyumbani mwako, kaiba, sijui kafanya hivi, kavunja hapa, kafanya hivi. Lakini anaweza akawapiga ndugu zake, anaweza akaiba humu ndani, hivyo kila balaa analifanya. Anaweza wanatumiliwa watoto kwa mapenzi ya watu tu, pengine mtu tu anaonyesha mapenzi tu watoto, anaingizwa katika janga la ubakaji, kabaka huyo kitokezea, anaingizwa yeye mtu, lakini kumbe alikuwa akionyesha tu mapenzi na huruma wale watoto mtaani, anaingizwa yeye, anahusika huyo. Kwa hiyo anaweza kukutia huzuni, kukusababishia fedheha watoto, lakini ni mtihani vile vile, kwa sababu siku ya Kiyama utaulizwa namna gani hawa watoto umewasimamia na umewalea. Hiyo ni Surati Taghabun aya 114. Waqala sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, al-auladu, hawa watoto hawa, majnabatu mubkhalatu, hawa watoto ni wanasababisha hofu, wanasababisha hofu. Na hapa akasema majnabatu nini? Yakhafu min aljihadi khashyatul maut, mtu hawezi kwenda kupigana jihadi kwa sababu anaogopa kufa. Hawezi kwenda kupigana jihadi kwa sababu ya kuogopa kufa. Nikifa mimi watoto wangu watasimamiwa na nani? Anahofia, nikifa mimi watoto wangu watasimamiwa na nani? Kwa hiyo anajizuia kwenda kupigana jihadi, anajizuia kujitoa, kwa sababu yeye kila katika kadini na watoto wake tu. Lakini mubakhalatun, vile vile wanasababisha mtu awe bakhili. Kivipi? Anasema yamtani'u anis sadaqa min ajli al-infaqi Ala atfalihi, mtu anajizuia kutoa sadaka kwa sababu gani? Kwa sababu anatoa min ajili, kwa ajili ya kuinfaqi, kuwalisha, kuwapa, ala atfalihi, watoto wake. Anaona mimi nikitoa hapa hichi nilichokuwa nacho hichi naenda kuwapa watoto wangu. Kwa hiyo ishakuja jambo la sadaka, ye hatoi ile sadaka kwa sababu anafikiria nani? Anafikiria watoto. Angalau waseme pengine aigawe ile mali. Hapa nigawe hii nitoe sadaka, hii ifae watoto wangu, haitoi kabisa. Anasema mali yote anaipeleka kwa watoto wake. Ikiwa katika jamii yetu watu watakuwa na tabia hizi, basi Uislamu huendi mbele, kwa sababu kila mtu ana watoto. Ikiwa kila chako nyumbani, kila chako nyumbani, watoto, watoto, hii dini haiendi. Kwa lazima kuna wakati unaambia nyinyi mtakosa leo, mtakosa. Kama Umar radhiallahu anhu alikuwa anajinyima yeye vyakula vizuri vizuri, anawapelekea maskini. Kinachozidi katika mali yake hicho kinaenda kwa maskini. Kwa hiyo ikiwa sisi tunasema bwana, sasa mimi watoto wangu watashughulika nani? Sasa mimi watoto wangu watakula nini? Sasa mimi watoto, sasa sote tuko tunafanya hivi, na sisi sote tuna watoto. Uislamu utaenda vipi? Hauwezi kwenda. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa sadaka, maswahaba ametoa sadaka na alikuwa na, lakini hii haiji hivi hivi. Lazima uwatengeneze watoto wako wajue kupata na wajue kukosa, wajue wewe unatoa sasa hivi kwa lengo hili, kwamba wanangu bwana, hamtopata kitu hichi kipindi hichi, hii fedha hii au kiwango hichi ninakipeleka sehemu maalum, nyinyi mtakuja kupata baadaye. Kwa hiyo Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, al-auladu, hawa watoto, majnabatun, wanasababisha hofu ya mtu kujitoa kwa ajili ya Allah. Ana hofu nitakufa mie. Lakini vile vile mubakhalatun, vile vile wanasababisha ubakhili. Mtu hawezi kutoa sadaka kwa sababu anafikiria nani? Anafikiria watoto wake. Turidhike na hapo mpaka tulipokuja kusoma tena kipengele chengine. Hadha wallahu a'la wa a'lam. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.